Bana, yes, Kipenga Extra ngenga za kitaa saa 6 na dakika 5 hiyo tunaanza kutazama yale mengi zaidi ambayo tunayo mezani kama ambavyo nilikujuza hapo awali, na ni time ya kutazama na tuweze kutoa maoni, tuweze kushare vitu vingi zaidi. Na kuelekea viwanjani bwana, tuanze kwanza na thank you
Ya Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme.
ya Prince mwenyewe. Naona wanasema Dube kaamua kuipa thank you Azam. Mchezaji kaamua kuanza. Hii ina maana gani Isaya?
Mimi nimefuatilia, naona tu ile ni mwendelezo, inataka liwe kama jambo la feitoto tu, kwa sababu mara kwanza aliandika barua ya kuomba kuvunja mkataba. Sasa hivi tunaona yeye mwenyewe kashashukuru.
Ya club ndani.
Kwa hiyo cha tatu ambacho tunachosubiria, manake inawezekana akarudisha labda, manake unakovunja mkataba wewe unatakiwa labda urudishe kile kiasi. Lakini nimejaribu kufuatilia za kikachelo kabisa zile. Nimeangalia ukurasa wa Instagram wa Prince Dube, unaweza kuona digital department yote ya Yanga imemfollow, makamu wa rais amemfollow. Sasa hii nikajaribu jaribu kidogo kuangalia, nikaona bwana Dube kuna element fulani, na ukiplus juzi alienda kwenye mechi ile ya Yanga, basi bwana Sam.
Na picha unajua na picha pekee ambayo Dube ameiacha kwenye ukurasa wake ambayo amevaa jezi ya Azam ni picha pekee aliyopiga na wachezaji wa Yanga na Waziri Junior.
Alikuwa Shishimbi na Waziri, Na Waziri Junior, ya. Shishimbi na Waziri Junior, yes, nimeiona ile picha. Ndio picha pekee ambayo kavaa jezi ya Azam ambayo Dube kabaki nayo. Ameweza kubaki nayo. Na kwa taarifa ambayo kwa kutazama hapa kwa haraka haraka, labda tuweze kusoma pia ujumbe wa Dube ambao ameweza kuandika, najaribu kuunganisha wazungu hapa tuweze kuona, lakini kubwa zaidi yeye ameshukuru kwa kile ambacho klabu ya Azam imeweza kumfanyia, namna ambavyo ameishi ndani ya klabu hiyo na kile ambacho ameweza kukipata kupitia klabu hiyo ya Azam. Kwa hiyo kivyovyote vile mchezaji maana yake hapa anaonekana yeye kamaliza, na taarifa pia za awali ilikuwa ni kwamba Prince Dube baadhi ya vitu ambavyo alipewa na club amevirejesha. Kwa hiyo na yeye kutoa hii taarifa, maana yake tutakuja kuambiwa kama kijana yale kimkataba ameyalipa au inakuwaje. Na kuna baadhi ya watu walitugusia kwamba kwenye mikataba mingi ya Azam hakuna kipengele chenye thamani kubwa hivyo kwa mchezaji yoyote yule. Inatajwa yani Azam mikataba yao akienda mbali sana dola 150,000. Lakini 300,000 mzigo unaonekana kuwa ni mkubwa hasa ulipotajwa kwenye mkataba.
Kwa sababu mimi Kasuga nachoona, tulisikia statement kutoka kwa Zaka Zakasi, lakini pia tulipaswa kusikia na upande wa Prince Dube, maana hatujaona mkataba.
Zaka.
Ingekuwa tumeona mkataba inakuwa ni rahisi sasa kuweza kusema jambo lolote, kwa maana tulisikia Azam amesema na mkataba wa miaka 2 na thamani yake ni kama 700 na milioni 700, milioni 760.
Milioni 760.
Yes. Kwa hiyo tungepata upande wa management labda ya Prince Dube akaweza kutugusia mkataba, muda wa mkataba wa Prince Dube, lakini pia na thamani ya mkataba.
Au wakati Dube anaongeza mkataba ile iliyokuwa wazi kwamba 2026.
26.
Thamani sasa ya mkataba wake.
Sasa hapo ndio jambo jingine. Bana, thank you ya Dube kwa Azam FC ameandika Kizangire. Anasema it's with mixed emotion that I announce my departure from Azam FC. These 4 years have been an incredible journey, filled with challenges, victories, and cherished memories. I want to express my deepest gratitude to everyone associated with the club, from the management to the coaching staff, my teammates, and most importantly, to the fans. Sawa bwana. As I moved on to the new chapter in my career, I carry with the lessons learned during my time at Azam FC. The support I have received from the fans has been nothing short of an amazing, and I will forever cherish the memories we have created together. I believe in the strength and the potential of this club, and I have no doubt that it will continue to achieve great things. I wish Azam FC, my teammates, the coaching staff, and the fans all the success and the happiness in the world. Thank you for the incredible journey. Prince Dube 29. Huu ndo ujumbe ambao Prince Dube ameshukuru na anasema Sasa ana move on kwa ajili ya kwenda kwenye challenge mpya, manake Dube yeye kajimaliza ndani ya Azam FC.
Amemaliza kwa kusema hivi. Mimi nafikiri yeye anajua nini ambacho anafanya.
Anafanya.
Kwa sababu yeye nadhani kuna kitu nyuma yake ambacho kinamuiko sure kuzungumza hicho kitu, kwa sababu ukiangalia step ya kwanza ameweza kutoa barua ya kuvunja mkataba. Step ya pili tunaona ameibuka na kutoa thank you. Kwa hiyo tusubiri labda katika stage ya tatu sasa.
Anakwenda wapi? Na Sam, miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa zinamuondoa Prince Dube ni kile ambacho kinatajwa Dube kupoteza nafasi kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe. Inatajwa hii ndio sababu, kwa sababu yeye kwenye mapambano yake kwamba kwa nini haitwi kwenye timu ya taifa, akaambiwa upo kwenye timu ambayo ni daraja la kawaida, timu ndogo.
Ni ndogo.
Ndo, kwa taarifa zilizopo kwamba Dube haitwi timu ya taifa kwa sasa kwa sababu anaambiwa yupo kwenye timu iliyoshuka kiwango, timu ndogo.
Na ukiangalia kuna sehemu ukiangalia unakuta ina make sense sababu leo hii tunapozungumza wachezaji wa timu ya taifa ya Zimbabwe, crew nzima selection yao inafanyika kwenye ligi ya South Africa, which by standard teams za South Africa tunajua ni timu ambazo standard zao zipo juu kidogo.
Ina make sense? Unajua.
Yes, hivi sasa ndipo at least kama watapata selection mpya ndio itakuwa hii ya Khama Billiat ambaye amerudi kucheza ligi ya nyumbani, ambaye bado standard yake nayo kidogo at least ipo juu. Kwa hiyo ukiangalia, ukilinganisha hizi klabu ambazo wanaitwa wachezaji wa Zimbabwe ukilinganisha na Azam, kuna sehemu hizi klabu
Na ucheza na kina Marvelous Nakamba.
yes, Makina Marvelous Nakamba wako Aston Villa, England. Kwa hiyo unaona kwamba kuna step ambayo Azam iko chini ya klabu ambazo timu ya Zimbabwe imekuwa ikifanya selection ya kikosi chake. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube katika umri wa miaka 27 sasa hivi ana call up 14 tu, ana caps 14 katika timu yake ya taifa. Caps 14 goli 7, ni wastani wa goli 1 kwenye michezo miwili, which is not bad. Lakini mwalimu akija kuangalia sasa, mchezaji wewe ni mzuri sawa, lakini timu unayocheza je, ni ya daraja lipi? Sababu sasa hivi tunazungumza sio Tanzania kwamba tunaenda kufanya call up ya wachezaji hata ligi daraja la 4 Uingereza, lakini kuna wachezaji hapa hapa kwetu ambao wanacheza timu ambazo zina standard at least ya juu kuliko zile timu ambazo ziko kule nje.
Uingereza kuliko zile, yes.
Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube, factor ambayo inamkwamisha yeye kuitwa timu ya taifa ni kwamba mwalimu anaamini yuko kwenye timu ya daraja la kati. Kwa hiyo kwa matamanio ya mchezaji yoyote, tushagusia hapa, mchezaji yoyote yule anataka kuacha legacy kwenye career yake. Kwa hiyo legacy nyingine,
Na Dube wakati anakuja Azam alikuwa anaitwa timu ya taifa.
yes,
Alikuwa anaitwa national team.
Akiwa mpaka hapo alikuwa anaitwa.
kwa sababu kabla ya kuja Azam, Dube amepita kwenye timu kubwa, kapita Super Sports United, yes, kapita Highlanders ya kule Zimbabwe. Kwa hiyo ni timu fulani ambazo zilikuwa za madaraja ya juu kidogo. Kwa hiyo legacy ya mchezaji yoyote inahusisha call up za timu ya taifa. Namna ambavyo utakuwa unapata hizo call ups za timu ya taifa, mwisho wa siku tukija kuangalia profile yako tunakuta imejaa.
Ni kwamba Azam imeshuka kwa sababu kuna time nakumbuka Yakub Mohamed alikuwa aliitwa timu ya taifa ya Ghana akitokea Azam.
Nafikiri hata goalkeeper Lazak.
Razak, golikipa Razak, si ndio? Balola naye pia aliitwa timu ya taifa akitokea Azam FC.
Kuna muda tukiangalia, tukirudi kwenye ule uhalisia, management za wachezaji wa Afrika zimekuwa zina influence kubwa sana kwenye call ups za timu ya taifa. Safari hii, mwaka mmoja tu nyuma hapa tulikuwa tunamuona Pape Ousmane Sakho.
Yes.
Yes, kwenye project ya kumtafutia Sakho profile kubwa, Sakho alipewa call up ya timu ya taifa.
Ni timu ya taifa.
Lakini baada tu ya kupata call up zile mbili, Sakho akapata move moja kubwa mno, kaenda kucheza ligi ya daraja ya pili Ufaransa.
Ufaransa.
Baada ya hapo tumeona Sakho kwenye timu ya taifa ametulia kidogo. Kwa hiyo kuna sehemu ukiwa una management nzuri, inawezekana ukawa unacheza sehemu ya chini tu, lakini management yako ikakutafutia namna ambavyo profile yako itakuwa, which hiyo inahusisha zaidi management pamoja na falsafa za nchi husika.
Na hapo hapo
Senegal wenzetu wana hicho kitu, namna ambavyo ya kumprofile mchezaji wao at least apate level kubwa. Wakishaona una potential tu wanakupa call up ili wakupe ile profile kubwa, mwisho wa siku upate move kwenye vilabu vingine vikubwa.
Kwa hiyo Azam, hiki kinachotokea inawezekana management ya Dube kama hicho kinachozungumzwa kwamba ni kweli national team ndio moja ya sababu, basi inawezekana ni mambo ya kimanagement na kukuza thamani ya mchezaji. Dube miaka 27
Miaka 27, lakini hata kama tulichozungumza juzi ile alisema Sam kitu kimoja, kwa maana yale matamanio ya mtu, mafanikio binafsi.
na kutaka kushinda.
Akiwa na miaka 27 unaweza kuona labda tunaweza kusema pesa amepata na Azam, ni mchezaji ambaye analipwa labda pesa kubwa, lakini kwa maana unamaliza karia yako watu wanakuuliza una nini?
Umeshinda nini?
Umeshiriki michuano gani?
Nakumbuka Shwaboy alisema wakati yupo Azam kwenye familia walikuwa wanamwambia wewe umecheza tu lakini hujacheza Yanga.
Hatimaye akaenda Yanga kwenda kutimiza ndoto. Tutarejea na mnyama Simba.
Kipenga Extra. Kipenga Extra. 94.7.
94.7 Nairobi.
East Africa Radio. East Africa Radio. Nairobi.